Tuko Dar es Salaam, tupo kisports, tunaongea kisports, tupo na watu wa michezo, wadau wa michezo. Nimekutana na ndugu yangu kabisa anaitwa Mjengi, nadhani si mgeni machoni mwako kama mfuatiliaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Tulizungumza naye siku ya mechi kati ya Namungo na Simba Sport Club, na hii leo tumeamua kumtafuta tena tuzungumze naye maneno mawili matatu kilichotokea siku ya mpira kati ya Simba Sport Club na Namungo na mengine yanayoendelea kati ya Simba na maendeleo yake ya kawaida yanayoendelea. Kaka Mjengi, inakuwaje?
Bwana njema, habibi, habari za siku?
Bwana, leo tumekuvamia nyumbani kabisa, mtaani kwako.
Mi niseme karibuni sana. Hii ndo raha ya burudani na hii ndo raha ya mchezo. Kwa hiyo karibuni sana maeneo hapa Magomeni hapa Kagera. Huku ndo maskani kwetu, hapa ndo maeneo ya nyumbani hapa.
Umesema hii ndo raha ya mchezo. Neno raha hilo unaliwasilisha vipi wakati tunaona kipindi hichi kwako imekuwa tia maji tia maji pa?
Mimi naweza kusema kwa upande wangu sio tia tia maji, kwa sababu raha ya mpira au raha ya mchezo maana yake ni nini? Kuna ile kufungwa, kuna kupoteza, ili watu waweze kusema na ili tuweze kuleta maneno kwenye mpira lazima mmoja wapo haribu, mwingine anafanya vizuri. Halo ndo tunapata changamoto ya kuongelea swala la mpira. Kama wote ingekuwa tunashinda, tungekuwa tunatafutana hata kuongelea swala la mpira. Haiwezekani.
Haiwezekani. Swala la Mangungu, tuje kwenye swala la Mangungu ambaye juzi tumeona mmempigia debe sana kwamba hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu, kana kwamba kuna gari lilikuwa linatolewa na maaskari wakiwa pembeni. Wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, hili swala la Mangungu kwa upande wako wewe limeleta picha gani? Ni kweli hatakiwi Mangungu peke yake au kuna watu wengine pia pembeni pale mnaona kidogo wanaleta sintofahamu Simba kufanya vibaya?
Mimi nasema jicho la kwanza kabisa tunamwangalia Mangungu kwa sababu yule ndo mwenyekiti wetu ambao anawakilisha mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba Sport Club. Na ndio maana tunamtolea jicho yeye, kwa nini amekaa kimya? Kwa sababu ukija ukiangalia, unajua watu hawawezi kukusema kwa siku moja au kwa mechi ya Simba na Yanga tu. Tumeangalia tangu hata tumeandaa yeye nani Super League, yuko kimya sana. Unaona haendi hata kambini kwa sababu tumetengeneza swala kubwa sana la Super League. Ilikuwa ni jambo kubwa sana kwa Tanzania na ni tukio la kwanza sana kwa Simba Sport Club. Lakini ukija kumwangalia mwenyekiti wetu kama Mangungu, hatujai kumuona hata anazungumza na wachezaji kuelekea zile mechi ambazo tulikuwa tunajiandaa, tunaenda kukutana na mtani, yuko kimya, hakuna ile hamasa kama tulikuwa tumeizoea siku za nyuma. Tunaenda kucheza Simba na Yanga, kuna utofauti kabisa maandalizi. Lakini humuoni sasa, anakaa ndani, sasa sijui yuko wapi. Maana yake nini? Inatakiwa aonekane ili na sisi tuangalie kweli mwenyekiti wetu ambao tulimpa hii nani dhamana kwamba sisi mashabiki anatuwakilisha pale kwenye viongozi ambao wako Simba Sport Club, amekaa yuko kimya. Na ndio maana watu wengi timu inapoharibu lazima mnyoshee kidole yeye ili atupe majibu. Sasa kama yeye hatupi majibu, maana yake ni nini? Tunasema basi ajiuzuru, kwa sababu hana la kusema, tayari atakuwa ameshindwa kufanya kazi yake ambayo sisi tumempa pale.
Kwa hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi kati ya mashabiki pamoja na uongozi wa Simba Sports Club, unahisi wewe kuna uongozi unawasikia na unaelewa kilio chenu kiko wapi na unawafanyia kazi gani? Mpaka sasa hivi kuna asilimia ngapi ya mashabiki kujua kwamba viongozi wanafanyia kazi swala letu hatimaye litakuwa vizuri?
Mimi najua kabisa habari wanayo. Kwa mfano kama juzi tumecheza na Namungo, watu wanaandamana tumtaki Mangungu, na watu wakafikia wengine wakasema mpaka na try again, kwa sababu yule upande wa mwakilishi wetu mwekezaji wetu Mo Dewji, unaona. Lakini sisi asilimia kubwa kama wao labda na try Salim again wameshindwa kutimiza yale majukumu ambao walipewa pale na Simba Sport Club, basi waachie ngazi au basi wajitokeze hadharani waongee, jamani, kwamba kuna moja mbili tatu. Maana yake nini? Ukifanya hivyo unaona mashabiki watawaelewa kwamba tuko na nyinyi au mko upande wenu kivyenu vyenu. Sasa wanapozidi kukaa kimya ndo wanazidi kuchochea kwamba mashabiki tuwaone kwamba hawa kweli hawatufai. Lakini light wangekuwa wanajitokeza, light wangekuwa wanatembelea wachezaji, unaona mwisho wa siku tungejua majukumu wameshindwa kutimiza ni wachezaji. Sasa ukija ukiangalia wachezaji wanashindwa kutimiza majukumu yao, ukija viongozi pia hawajatimiza majukumu yao. Kuna nini sisi kama mashabiki? Sisi mashabiki kazi yetu ni kusapoti mpira, kazi yetu ni kusapoti Simba Sport Club. Hiyo ndo furaha yetu na tupate ushindi. Lakini ukikuja ukiangalia tunajitokeza kwa wingi, tunahamasika sana. Ukimwangalia kama Ahmed Ally, bega kwa bega tuko naye. Anatembea barabarani kwa miguu, jua huku, tumezunguka naye sana. Hatuwezi tukamlaumu kabisa Ahmed Ally ametimiza majukumu yake. Je, na wao viongozi kama wajua wangekuwa wanatimiza malengo yao, maana yake timu ingefanya vizuri tu. Au kama tungefungwa, tungejua tumefungwa kimpira, lakini kufungwa kunachangia vitu vingi sana tunapokuwa tunaangalia. Na ndio maana watu wanasema kwamba Mangungu ajiuzuru. Ila kama hataki kujiuzuru, basi atupe jibu.
Hawape jibu. Nyinyi mnahisi mashabiki wa Simba Sport Club kindakindaki, mnataka jibu lipi kutoka kwa Mangungu?
Yeah. Jibu ambalo tunataka kwa Mangungu, kwa sababu kwanza amekaa kimya sana, hatujamuona kuangalia kwanza wachezaji hawajitumi, kuna kitu gani ambao kinakuwa kinaendelea nyuma ya pazia. Wao viongozi ndio wanajua. Waje watuambie basi wachezaji wanapata posho kwa wakati, wachezaji wana kila kitu wanapewa, wameshindwa kutimiza majukumu yao. Lakini unapokaa kimya, maana yake na sisi tunashindwa kujua kwamba tatizo ni wachezaji, tatizo ni viongozi au tatizo ni nini. Lakini wanapokuwa wanajitokeza viongozi wanaongea, maana yake tunapata nini? Tunapata majibu.
Maanake mnapata majibu.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa hivi tunaelekea muda si mrefu kwenye dirisha dogo pale Simba Sport Club. Sasa hivi kuna kina Shabalala, kuna kina John Raphael Bocco na baadhi ya wachezaji. Wewe unatamani kuona asilimia ngapi ya wachezaji wa Simba Sport Club wao sasa hivi ambao wanacheza?
Mimi kwa upande wangu kwa wachezaji kwanza tulionao ni wazuri sana. Ukija ukiangalia Tanzania hii hapa, timu ambayo ina wachezaji wenye quality ya juu ni Simba Sport Club. Lakini naona tunashindwa kuwatumia au kuna kitu kama, ndio maana nimesema viongozi wanashindwa kuendana na wachezaji au kuwapa hamasa wachezaji, na ndio maana mwisho wa siku unaona kama wachezaji hawajitumi. Lakini la hasha, wachezaji tulionao ni wazuri sana. Kwa mfano kama kina Shomari Kapombe au wakina Shabalala, wapo ambao wengine wanakaa, kuna Israel Mwenda yupo, wakina Dunchu wapo. Kwa nini wasipewe nafasi mechi kama hizi za Namungo? Unawapa nafasi. Kama juzi, nashukuru kwamba juzi kuna wachezaji ambao walipewa nafasi na wameonyesha kiwango cha juu. Mwangalie mtu kama nani Chilunda, alifanya kazi kubwa sana baada ya Chata Chama kutolewa. Alifanya kazi kubwa sana. Unaangalia ndo mchezaji ndo game yake ya kwanza kucheza. Game yake ya kwanza hajawahi kucheza popote pale. Lakini angalia kitu alichokionyesha. Ukija ukimwangalia mtu kama Moses Phiri, sawa, hakuna mtu asiyojua ubora wake. Hata Miquissone juzi alicheza mpira mzuri sana. Unaona? Kwa hiyo lazima wachezaji wapewe nafasi. Mwisho wa siku utapata kwamba nikimwanzisha huyu, unaona akishindwa kunipa kitu ambacho nakitaka, yule aliyoko benchi kashausoma mpira, utamuingiza ataenda kukupa kile unachokitaka. Hiyo ndo raha ya kuwa na wachezaji wengi. Sasa unapokuwa unamtumia Shabalala kila siku, Shabalala, Shabalala au Kapombe, na wakati sometime game unamkataa, wewe unalazimisha tu. Hatuendi hivyo. Kwa hiyo wachezaji tulionao ni wazuri. Hata dirisha la usajili sasa linakuja. Mimi kwa upande wangu kama shabiki wa Simba, hakuna haja hata kusema kuongeza wachezaji wengine, hata hasa wa kimataifa.